Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 8 ambako hapa halmashauri ya wilaya ya Kyela limefanyika baraza hapa la robo ya 4 ya mwaka ambao limekuwa na mambo mengi tu katika kuangazia kwake, lakini moja ya jambo ambalo limeibuliwa leo hii katika baraza hili la madiwani ni swala la ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa wilaya ya Kyela, jambo ambalo limefanya madiwani wakaibuka na kuhoji mambo mbalimbali kuhusiana na ongezeko hilo. Ongezeko hili limeibuka wakati mwenyekiti wa kamati ya kudhibiti kifua kikuu na ukimwi alipowasilisha ripoti yake mbele ya baraza la madiwani wa halmashauri hii, ambako akahoji namna ambavyo sasa pengine mapambano yako, ni kipi ambacho kimezungumzwa zaidi na hipi mikakati ya halmashauri hii katika kuhakikisha wanadhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ungana nasi Wasafi Media tukujuze kwa undani taarifa hii. Mimi ni Enoch Simon.
Kwa kamati hii ya kudhibiti ukimwi na kifua kikuu, kusema ukweli, kutoka mwezi Julai hadi Septemba mwaka 2020 idadi ya wateja waliogundulika na maambukizi ya ukimwi walikuwa 361. Lakini Oktoba Disemba 2020 ongezeko liliongezeka ilikuwa ni 392. Lakini Januari Machi 2021 waliongezeka walikuwa 428. Lakini April to June 2021 kwa hiyo walipungua kufikia 380. Kwa hiyo ukipata mtiririko wa ongezeko na kiasi cha kupungua na kupanda kwa Kyela tunaongezeka.
Swali langu ni kama ifuatavyo. Kwa kuwa maambukizi ya virusi vya ukimwi katika wilaya yetu ya Kyela yanazidi kupanda, nini mkakati thabiti wa kamati kwa ajili ya kutoa elimu zaidi kwa jamii pamoja na kugawa kondomu hasa kwenye maeneo hatarishi?
Tunazungumza na serikali imekuwa ikihamasisha kila siku kuhusu kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kutumia kondomu, na asasi mbalimbali zimekuwa zikitusaidia namna ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu ya kutosha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, yako maeneo ambayo yanatukwamisha sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na utaratibu wa kuanzisha vilabu visivyokuwa na utaratibu maalum, na vilabu hivyo havipati utaratibu. Watu wanaanza kunywa pombe kuanzia saa 12 asubuhi mpaka kesho saa 12 asubuhi. Tunaanza kujiuliza, je, huyu mtu hiyo elimu ya kuzingatia aliyoipata ya kutumia kondomu akiwa amelewa, je, inatumika kisawasawa?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nielekeze kujibu swali la Mheshimiwa Diwani wa kata Mikoroshoni. Kamati imejipanga kutoa elimu ya kutumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, kwani kwa kufanya hivi itasaidia kupunguza maambukizi mapya. Kutumia kinga ili kuwa na ngono salama. Wanaume kusisitizwa kutahiriwa, kwani kwa maana kufanyiwa tohara inapunguza maambukizi kwa 60%. Wateja wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi kuendelea kuwataja washiriki wao wa ngono na kuwafanyia kipimo cha kujua maambukizi ya virusi vya ukimwi ili na wao wazee kujua hali ya maambukizi.
Naitwa Katule Godfrey Kinga Mkono, ni mwenyekiti wa halmashauri ya Kyela. Ni kweli ndugu mwandishi wa habari kwamba katika taarifa ambayo ilitolewa leo kwenye masuala ya kamati ya kudhibiti ukimwi na kifua kikuu, kwa takwimu zinazobadilika badilika kwa maana ya wakati mwingine maongezeko ya maambukizi ya ukimwi, lakini tunaweza kusema tuna asasi ambazo zisizo za kiserikali tunashirikiana nazo kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi. Kwanza, cha kwanza kutumia kondom, lakini pili kuto kufanya ngono uzembe. Lakini pia tumejipanga sasa hivi kuendelea kushirikisha makanisa, misikiti, kwa maana viongozi wa dini, wazee wa kimila, ili kuendelea kuhakikisha kwamba elimu ya kuondokana na hili janga na kuondokana na maambukizi haya yanayojitokeza yanatokomezwa ama yanapungua kwa kiasi kikubwa.
Kwa majina naitwa Rebeka Simoni Mwaseba, mzaliwa wa Bujonde. Vijana wengi tunajihusisha na mambo ya ngono, kama vile shangaa mwenzangu labda na kijana na mwenyewe mwenzangu ananunuliwa kitu fulani, na mimi naanza kutamani hadi kuanza kujihusisha na mambo mengine. Kingine vile vile mabinti wengi labda waga tunaenda mashuleni, wazazi hawatupi nauli za kuendea nanili shuleni. Naweza nikakutana na bodaboda akanibeba, akaniandikia namba yake ya simu, Tukapeana. Kwa vile binti nisipojua naenda kukutana naye tu hivi hivi, ndio hicho kinachochangia, kwa sababu hatujitambui muda mwingine. Ila cha kushauri mabinti wengi tujitambue, tujikinge na hayo maambukizi ya virusi vya corona, maana nanili virusi vya VVU muda mwingi tunajisahau, tunajamiana pasipo kujitambua, pasipo kutumia kinga. Inatakiwa tuweke, yani tusimame katika mikazo ya kusimamia kwamba hapa kuna nikifanya hivi litatokea hili, nikifanya hivi litatokea hili.